Mambo vipi mpopoa? Yaani ninasema mara nyingi kama unataka kufuga kuku, kuku aina yoyote ile, namna ya ufugaji ni ile ile. Ufuge broiler, ufuge saso, ufuge layers, ufuge kroiler, namna ya kufuga vifaranga ni ile ile. Chanjo ni zile zile, isipokuwa tu broiler hatuwapi chanjo ya ndui, lakini chanjo nyingine zile zote wanapata. Malix wanapata kwa yule anayetotolesha. Ndio chanjo ya kwanza ambayo yule anayetotolesha ndo anawapatia. Anawapa Malix. Unaponunua wewe vile vifaranga 100, 200, wanakuwa tayari washapata ile chanjo ya kwanza ya Malix. Wewe unapowachukua wewe sasa, utawapa gombolo, utawapa Newcastle, utawapa gombolo, utawapa Newcastle. Umemaliza mchezo kama ni broiler. Lakini kama saso, kroiler, kienyeji na layers na wengineo, lazima uwape chanjo ya ndui ambayo baadaye itakwenda kuwasaidia wasipate na yale magonjwa ya kuvimba vimba ovyo ovyo, ni ukosefu wa ndui. Tunaelewana jamani? Angalia hawa kuku, utaona hivi walivyo, walishapata chanjo zote, lakini hapa pana layers ambao bado wadogo wadogo, nao utawaona kipande tu kidogo, utaona nao wapo kwenye hatua ndogo, wana mwezi mmoja vile, utaona nao wanaenda vizuri, lakini tayari ndani ya mwezi mmoja wamekwisha kupata chanjo ya gombolo, Newcastle, gombolo, Newcastle. Wataenda kupata chanjo ya ndui ili waendelee baadaye waje kuja kutaga mayai vizuri. Kwa hiyo kama unataka kuanza wewe anza, hata usiogope. Usiogope, namna ya kufuga ni ile ile. Kikubwa tia bidii, fuga vizuri, lisha vizuri, usafi, utayaona matunda. Na wewe unayetaka kuingiza sasa 100, ingiza na kuhakikishia utafaulu na utafanikiwa sana. I love you. Endelea kuwatch alafu uone. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike.
Mbona mwenzio akusaidii yuko wapi?